Kila zama zinakuwa na misukosuko yake na mambo ambayo yapo ndani ya zama hizo, na zama tulizonazo zimetawaliwa na misukosuko ya hali ya juu ya kwenye ndoa. Na usishangae kuona kwamba ndoa imefungwa leo jioni, kesho asubuhi yake ukakuta talaka tayari imeshatokea. Tunayo na tunayaona ndani ya jamii iliyotuzunguka. Na kuna baadhi ya ndoa wakati mwingine hata lile tendo la ndoa halijafanyika, tayari mwanamke ameshapewa talaka. Na wale ambao tunaona wamedumu kwa muda mrefu katika ndoa zao, kuna misukosuko na mitihani ya hali ya juu. Subra na ustahimilivu huwafanya wakaendelea kubaki. Wanashindwa kutengana, si kama wana mapenzi ya dhati ndani ya ndoa zao, lakini wanafikiria hivi sasa tayari tumeshapata vijana, tumeshapata watoto, pindi tunapotengana hawa watoto tutawaweka katika fungu gani? Hilo ndo linawafanya wabaki katika ndoa zao. Hapa hakuna mapenzi ya dhati katika ndoa hii. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu azinawirishe ndoa ambazo ndani yake kuna matatizo na azifanye ziwe nzuri zile ambazo mpaka hivi sasa hazina matatizo na wanadumu vyema katika ndoa zao. Hufika wakati likabaki tumaini la Mungu tu. Mwanadamu huwa kashamaliza jitihada zake zote kuhakikisha kwamba ndoa yake inakaa sawa bila misukosuko, mitihani na mabalaa. Lakini unafika wakati anashindwa kila kitu. Unaposhindwa, tumwelekee yeye muumba wa mbingu na ardhi, ayafanye wepesi mambo yetu, kwa sababu tayari juhudi za binadamu zimeshagonga mwamba.